Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kutazama chaneli hii ambayo ni ya mapenzi, ni mambo na kuchapana kuni, mambo na kupeana raha, takusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na uweze kusubscribe, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Ama vipi? Mara mingi mimi husisitiza kuwa ni vizuri uweze kuwa mtu ambaye uko active pale kwa bed, mtu ambaye uko na mpenzi ambaye mnashughulika kwa kuchapana kuni, kwa vile kuna madhara ambayo usipokuwa mtu ambaye ni wa kuchapana kuni, usipokuwa mtu ambaye unapenda kuchapwa kuni, kuna madhara. Ni nini naongelelea? Wacha niongelelee leo kuhusu mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kudinywa ama bila kuchapwa kuni. Ni nini inaweza kumsababikia ama ni nini inaweza yani ni madhara gani ambayo yanaweza tokana na huyu mwanamke kukaa muda mrefu bila kuchapana kuni? Unajua kuna wale wanawake husema wanaweza ishi bila kuchapwa kuni. Yes, of course, it's your life, it's your decision. But unajua ni nini ambayo hutokea baadaye? Jambo la kwanza, inafaa ujue ukibahatika ufall in love with a man baada ya kukaa muda mrefu, utakutana na ule mwanaume ambaye ni mkakamavu, ambaye anachapa kuni kuchapa, anajua designs, anajua styles. Sasa wewe mwanamke umesahau mpaka styles, umesahau kuwa watu unengua viuno, umekausha kiuno pale, huna style yoyote, wewe hujui chochote. Na hivyo ndio vile mwanaume atakumwagia, atakukojolea na kama amekuacha, alafu utaanza kulalamika wanaume wamekuwa siku hizi wanakudinya tu na wanatoka. Hapana, ni kwa vile wewe mwenyewe umekuwa kama gomba la ndizi, huna taste, huna ladha, huna shangwe, huna shangwe na nderemo, hakuna kitu yoyote ambayo unaleta pale kwa bed, hakuna raha yoyote ambayo unampea ule mwanaume. Jambo la pili, mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, ako na dildo, anatumia dildo kujidinya. Anatumia dildo. Ako tu na, yani hata si dildo, acha hivyo. Ukiangalia kwa friji yake, yani stocks zake upande wa chakula, haezi kosa cucumber na carrots. Haezi kosa hizo. Ukiona mtu wa aina hiyo, jua huyo mtu na hana boyfriend, ako tu hivyo, jua huyo mtu anajitomba. Si ati anatumia vidole, anatumia cucumber na carrots. Jambo lingine, ako na mawazo mengi sana. Ako na mawazo mengi sana. Unaweza kuwa unaongea na yeye lakini hayuko. Mko na yeye hapo physically but spiritually, mentally she's not around there. Ako mbali sana. Ana mawazo mengi. Jambo lingine ni mtu ambaye amejaa hasira, stress. Yaani unaweza kuja kumuongelesha akugeukie, akuongeleshe vibaya mpaka ukashangaa, kwani ulikosa kumuongelesha? Kwani umekosea kuja maybe kumwamkua ama kumuongelesha ama kumuuliza swali? Kuna wanawake ambao wako hivyo, unamapproach, unataka kumuuliza kitu ama unataka kumuongelesha, lakini yale majibu ako nayo, ako very bitter.
Always annoyed and disappointed. Huyo ni mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni. Stress zinamsumbua kuhusu hiyo mboro. Amekosa muda mrefu, ako na hiyo depression kutokana na kudinywa, hajadinywa, hizo vitu zinamsumbua akili. Amezongwa na mawazo, amejaa na hasira mingi. Kuumwa na viungo kwa mwili, hilo ni jambo lingine. Anaumwa na viungo ovyo ovyo. Unajua wakati unadinywa ama unadinyana, kuna zile vitu ambayo unatoa kwa mwili wako, na hizo vitu zinaweza kupunguza ama kusababisha wewe ukaweza kuepukana na maradhi ama na maumivu ambayo yanakuja kutokana na kutotombwa ama kutodinywa. Utaanza kulalamika mgongo, kichwa, miguu, nini, vitu kama hizo. Na ni vitu ambayo ukienda kuchapwa kuni unapata zimevanish hivyo hivyo tu. Alafu jambo lingine, wakati mnaenda yani akibahatika kupata mwanaume anaingia kwa giza. Anapenda giza. Kwa nini? Kwa sababu ako na aibu. Ana aibu sana, hajazoea. Anaona ni kama kuma yake haifai ionekane, yani hajakuwa na mazoea. And it's the truth. Ukiona mwanamke ambaye umemkutana na yeye anaanza kukwambia zima taa, yani hajakuzoea, lakini after some time akishakuzoea utaona hata taa anawacha tu inakuwa on. Jua huyu mwanamke alikuwa amekaa muda mrefu bila kutombwa. Jambo lingine, mwanamke mwenye amekaa muda mrefu bila kutombwa, unasikia ni kama mboro inakwama ndani. Yaani iko very tight, iko very very tight. Unasikia ni kama inakula grip. Yaani inaumwa kuumwa, inafinywa kufinywa, inakwama. Hivyo ndio vile. Si ati amekuwa vajo, hapana, but imerudi imeshikana sana. Mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kutombwa. Jambo lingine, kuna harufu hutoka wakati unamtomba kwa mara ya kwanza kwa sababu ya kutotombwa. Kuna harufu fulani huwa inatoka ukimtomba kwa mara ya kwanza. Lakini after some time huwa inapotea sababu ushamchokora, umetoa ile uchafu kule ndani, huwa inapotea. Jambo la mwisho, ako na ni malaika ama ni mavuzi. Hizo nywele zinakuwa pale kwa kuma, zinakuwa ziko mob. Hana hata time ya kunyoa juu anajiuliza sasa ananyoa kwa nini? Ni nini anataka kufanya ndiye anyoe? Utampata ako na mavuzi mob. Unajua wakati unataka kuchapana kuni, mavuzi ukinyoa huwa inaongeza raha fulani. Lakini ikiwa iko pale huwa inachangia wewe kukatwa katwa na kukata ule mwanaume ambaye anakudinya. So ukipata mwanamke ambaye amejaa mavuzi, jua huyo mwanamke amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni. Umemwangukia tu kibahati tu vap, na amefungua mguu wa umemuingia, jua amekaa. Ama unapata saa zile unataka kuchapana kuni, ameenda amenyoa, jua huyo alikuwa amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni, ama vipi? Na hizo ni dalili za mwanamke ambaye amekaa muda mrefu bila kuchapwa kuni. See you in my next video. Kindly don't forget to subscribe.